Isha Mashauzi, Isha Ramadhan, Queen of the best melody and no one is come to compare with me, Jike la Simba, rais wanawake wanaweza kujitafutia, Mkuria wa kwanza kuimba taarab, somo ninayejiamini, mwanamke mtafutaji. Na mengi sana lakini ukiniita Isha Mashauzi sikasiriki. Ujio wetu ni kuja kutoa burudani, lakini pia kuja kuonyesha vipaji, lakini pia kusupport kazi zetu za sanaa. Ninachokiamini, hakuna habari inayokwenda kwa mwananchi bila kupitia kwa wanahabari. Kwa hiyo naombeni makofi yenu tafadhali. Tumetambua hilo na tupo hapa kwa namna moja au nyingine. Niwaambie karibuni sana. Hili tamasha ni la kwetu wote, sio la Mashauzi peke yangu au sio la Mzee Yusuf peke yake au Khadija Kopa. Linapofanikiwa tumefanikiwa wote, linapokuwa limekwenda mbali tumekwenda wote. Hicho ndio kitu ambacho ninaamini na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo nia na madhumuni ya kuwaita ni kwa ajili ya kuwakabidhi rasmi jukumu hili, kwamba huko tunakokwenda hata ukikutana na mtu basi unamwambia bwana, tamasha iko hivi na hivi na hivi. Kiukweli huwa ninasikia wivu sana ninapoona matamasha ya wasanii wenzetu wengine yanafanikiwa. Nasikia wivu, nachukia. Yaani naona wivu ule wenyewe haswa. Yaani sitamani kuona. Nikiona tamasha limejaza sitamani kuona. Ni kwa sababu tu na sisi tunatamani kujaza vile, labda kuna sehemu tunakosea. Nachojua ni kwamba waimbaji wa taarabu waoga, lakini Jike la Simba nimejitokeza kama simba kuja kuokoa ama kubutua wengine. Nachojua waimbaji wa taarabu wanajua sana kuimba, lakini wana hofu kwamba da, nikifanya kitu hichi itakuwa hivi. Wengi wao tumezoea kuitwa kwenye baa ndogo ndogo, sehemu ndogo ndogo, kwenye maharusi, lakini sasa hivi mtu ukimwambia Chinangali, kwanza anaangalia ukubwa wa Chinangali, alafu anamwangalia Isha, alafu anajiuliza je, watajaza? Lakini ukweli ni kwamba kujaza kwetu na kuto kujaza kwetu, sababu ni nyinyi ambao mko mbele yetu. Tukatae tukubali, ama nasema uongo? Kwa sababu bila kupata habari kutoka kwenu, naamini kuna mtu atasema bwana hivyo. Kwa hiyo mimi naomba mkatuaminishe na mkae mabalozi wetu wazuri, ili jambo letu liweze kufika mbali. Nakerekwa sana nikikutana na mwandishi akiniuliza kwa nini taarabu imeshuka, unadhani ufanye nini? Nishakutana na hayo maswali 9999 na waandishi wengi, na kila anayekuuliza lazima akuulize hilo swali. Nikaja nikagundua ya kwamba kile ambacho nakiona mimi ndicho ambacho wamekiona wao, uoga wa kuandaa matamasha makubwa. Pengine mtu akisikia leo jambo fulani linafanyika sehemu fulani, anajiuliza hivi kweli fulani ataweza? Na ni wengi walikuwa wanajiuliza. Kwa mfano show yetu ama tamasha letu tulilofanya Zanzibar, kulifanya sehemu ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye tour yake ndo alikwenda kufanya pale Ngome Kongwe. Watu wengi walikuwa hawaamini kwamba je, inawezekana? Lakini ikawezekana na show ikamalizika vizuri na ukahudhuriwa na viongozi na tukapata support nzuri, na kutokea pale nikawa kifua mbele kutaka kulifikisha jambo letu mbali zaidi. Kwa hiyo niwaombe mkawe mabalozi wetu, niwaombe kwa niaba ya waimba taarabu wote kwamba na sisi sasa mtusimamie, mtusapoti ili matamasha yetu tunapoyaandaa basi yafanikiwe kwa 300% na sio 100 kama yanavyofanikiwa matamasha mengine. Na lengo la kuandaa International Taarab Concert, kwanza muandazi ni mimi, na lengo kuu ni lile kama nilivyosema kwamba zamani tulikuwa tunaogopa, lakini kwa sasa naomba tujitoe. Tumeshatoka kwenye kuogopa, sasa hivi tunathubutu na tumeweza. Tamasha la Zanzibar tulifanikiwa kuwa na makundi 10. Hii ilikuwa ni katika ufunguzi wa hili tamasha ambalo litakwenda kufanyika kila mkoa. Watu wengi wakaniuliza kwa nini imekuwa Dodoma, kwa nini nisiende Dar es Salaam? Na pengine ndo ninakokaa ama ndo watu wengi wameshazoea vitu vyote kwamba vinaishia Dar. Dodoma ndo makao makuu ya nchi, na mimi jambo hili nipo kabisa katika kuisupport serikali Kwa vijana ambao sio lazima wapate kazi serikalini, sio lazima wafanye kazi kwenye maofisi. Kwa kutokana na hii kauli ya sanaa ni ajira, kwa mtu yote anaweza kujiajiri. Kwa tukija huku kufanya hili jambo, tuna kitu kinaitwa Taarab Star Search. Taarab Star Search tutakuwa tunatafuta mmoja wao kati ya wanaoimba vizuri ili tuweze kumpa support, tumuinue, tumpeleke na tumfikishe pale ambapo bila nyinyi pia hawezi kufika. Kwa sababu huyo mtu tutamtangaza, akishatangazwa kuanzia hapo maisha yake atakuwa ameanzia pale. Nakumbuka wakati naanza mziki ilikuwa ngumu sana. Kwa sababu kwanza ilikuwa siwezi kuongea mbele ya watu kama hivi wakati naanza 2006. Lakini akatokea mkaka mmoja akanambia, ondoa hofu, alafu waelezee watu unachotaka kuwaelezea. Pale ndipo atakapoanza kukusaidia. Kwa hiyo na mimi niwaombe kwa kijana ambaye atakuja kupata nafasi ya kuonyesha kipaji chake, tumsupport. Huenda kuna watu wengi wanaweza kawa na mioni mwao wanasema, ah, fulani ukimsupport bwana akishakutoka ametoka hajali wengine. Mimi naamini kwa huyu ambaye atakuja kupata nafasi hiyo hataweza kuwasahau, hataweza kujua, na yani lazima ajue ni wapi ametokea, kama vile ambavyo najua mimi. Mimi ukiniuliza nimetokea wapi, najua. Nilipo najua, na ninapotaraji kwenda pia napatamani kufika na pajua. Kwa hiyo kupitia hayo machache niwakaribishe sana, lakini tamasha letu ni tarehe 27 mwezi huu wa 11, inafanyika hapa hapa ndani ya Chinangali Park kuanzia saa 2 usiku. Wasanii tutakaokuwa nao ni Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho nchini Tanzania, mwenyewe anasema Ugiriki hakuna, China hakuna, Uingereza ukienda unamkuta Tanzania. Lakini tutakuwa pia na Mfalme Mzee Yusuf ambaye juzi juzi tu amerudi mjini. Kwa hiyo tunatakiwa pia kumrudisha na Dodoma. Lakini pia tutakuwa na Mashauzi Classic chini yangu. Pembeni yangu anaitwa Saida Ramadhan, Saida Mashauzi, Sungura Mjanja. Lakini pia tutakuwa na The East African Melody, bendi kongwe sana. Lakini pia tutakuwa na Ali Hemedi Star all the way from Tanzania, One Theater Tot. International Taarab Concert kwanza ni tamasha ambalo litatembelea Tanzania nzima. Ila tunaanza na mikoa maarufu. Si unajua kuna mikoa maarufu, kana wasanii, kuna wasanii maarufu na ambao sio maarufu, wenyewe tunawaita viande. So tumeanzia Zanzibar, ilikuwa kama ufunguzi. Baada ya Zanzibar tukaja Dodoma, na baada ya Dodoma tutakwenda Tanga. Kati ya Tanga ama Morogoro, na nina maongezi na hizi sehemu mbili. Kwa hiyo yote atakayokuwa wako kwa mfano mapema ndio nitakaofanya nao kazi. Na nia na madhumuni ya kuweza kuzunguka Tanzania nzima kwanza ni kuitambulisha, kwa sababu wanasemaga nabii akubariki kwao. Kwa sababu nia yetu pia ni kutoka nje ya Tanzania. Mara nyingi tumezoea tukitoka tunakwenda aziisha tu, unaenda pale unaimba na CD yako unarudi. Hatuwatendei haki. Kwa hiyo nikaona kupitia International Taarab Concert tutakuwa tunakwenda sasa nje. Wakati tumefanya Zanzibar tulialika watu kutoka Burundi, na mimi nishawahi kwenda Burundi na nilipokelewa vizuri sana. Na ndio maana nilitaka kuwaalika wale, na wao bahati nzuri mara ya mwisho kuja Tanzania ilikuwa ni mwaka 2006. Kwa hiyo tokea mwaka 2006 kwenye Sauti za Busara hawakuwahi kuja tena. Kwa hiyo niliwaleta mimi mwaka huu mwezi wa jana. Kwa na sisi tutakwenda kwao kutembelea. Lakini hatuwezi kwenda kwao kutembelea mpaka tutakapokuwa tumemaliza kuitembelea nchi yetu. Ili wale ndani ya nchi yetu wakawe mabalozi wazuri wanapowaelezea watu wa kwao. Mfano mtu ambaye yuko labda Mwanza, nikienda kutembelea mtu wa pale ambaye na ndugu zake wako Kenya, akiliona tamasha langu, yule ndo atakayekuwa balozi wa kumuelezea mtu kwa Kenya kwamba bwana tamasha ukisikia usikose. Hiyo ndo dhumuni la kuweza kuanza kufanya. Kwa hiyo kwanza tutamaliza nchi yetu, alafu mwisho kabisa tutafanya Dar es Salaam, tutakuwa mkoa wa mwisho. But kumaliza hapo sasa, hiyo ni mipango ya mwakani, ndio tunaweza kutembelea mikoa mingine. Lakini kupitia hichi ambacho ameniuliza kusaka vipaji, vipaji nitakuwa navisaka katika kila mkoa ambao nitakuwa nakwenda. Nikiamini katika kila mkoa kuna viongozi, kuna wakuu wa wilaya, kuna wabunge, kuna wakuu wa mikoa. Na sikurupuki tu kufanya jambo. Wakati nakuja hapa nilikuja kama miezi miwili imepita. Nikaa wiki nzima, wiki mbili kufanya research. Nilimtembelea mkuu wa mkoa, nikamuomba kufanya hili jambo, Na ndio maana nikasema nia yangu ni kuisupport ama kuisaidia serikali ama kumsaidia mama. Nina kampeni yangu inaitwa Naimba na Mama.